Changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu hususan tembo katika maeneo mbalimbali katika ardhi ya Tanzania imeendelea kuwepo, na sasa zamu hii ni eneo la wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro.
Maisha magumu, hatuelewi nini cha kufanya hapa tulipokuwepo. Tunalima lakini hatuvuni.
Tunahangaika na tembo, tunashindwa kulima. Tuna watoto wanasoma, tunashindwa kulima.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka Mvomero ambapo tayari kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kwa kushirikiana na taasisi nyingine za uhifadhi, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA tayari wapo uwandani.
Tuko hapa kuanzia juzi kwa ajili ya maandalizi ya zoezi la kuondoa tembo pamoja na kufunga visukuma mawimbi kwenye tembo katika maeneo haya. Kama unavyofahamu na tulivyoruka kwa helikopta, umeona maeneo ambayo tayari tumeshayakagua na umeona kwamba kwa muda huu wa jioni kuna baadhi ya signs za tembo ambazo kesho ndio siku yenyewe ya kufanya kazi.
Namshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu matatizo haya yako nchi nzima, lakini kaiona Mangae iwe kipaumbele kwa ajili ya kuhakikisha kutuokolea sisi.
Agustino Masesa ni mkuu wa hifadhi ya taifa Mikumi, naye yuko hapa.
Kitu tunachoomba kwa wananchi kwa kweli, kesho tunaomba wawe watulivu, sababu zoezi hili tutakapoanza kuswaga hao tembo, tembo saa nyingine anaweza akaamua kucharuka. Hivyo naomba wananchi wawe watulivu, watulie majumbani.
Wanyama waliopo nje ya maeneo yaliyohifadhiwa kwa maana ya National Park wapo chini yenu na hawa wanarandaranda huku nje. Ushiriki wenu katika zoezi hili ukoje?
Kwa hapa Mvomero tumejenga, tuna kituo ambacho ni kambi yenye askari kwa ajili ya kupambana na wanyama wakali na waharibifu, ambapo tuna askari wa kutosha na kitendea kazi ambacho ni gari na tumekuwa tukikabiliana na matukio kwa kila yanaporipotiwa na kwa wakati.
Mwaka huu nimejaribu labda nilime mahindi, labda nitaokoka na watoto nilioachiwa, lakini bado nimechemka, nimenyang'anywa mahindi yakiwa yanaiva. Mwenyekiti wa kitongoji wangu Joseph Luka alikuwa ni shahidi.
Inatarajiwa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki naye atakuwa hapa. Kadoshi TV, always on time. Ciao.